Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kulikuwa kuna taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba ex-mayor Ubungo Boniface Jacob amekamatwa, lakini pia wengine wakidai ya kwamba ametekwa. Hatimaye jeshi la polisi wametoa taarifa ya kumkamata ex-mayor Ubungo Jacob Boniface. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi limemkamata na linamshikilia Boniface Jacob, mkazi wa Mbezi kwa Msakuzi jijini Dar es Salaam, kutokana na makosa ya kijinai anayotuhumiwa nayo. Hivyo wananchi wapuuze uongo unaosambazwa mitandaoni kuwa ametekwa. Imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ni taarifa ya Jeshi la Polisi Tanzania punde tu baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba ex-mayor Ubungo Jacob Boniface amekamatwa, lakini pia wengine wakiposti na kudai ya kwamba ametekwa, na hii ni kutokana na kwamba siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya viongozi wa Chadema kukamatwa, lakini pia wengine kutekwa, na tumeshuhudia Ali Kibao akitekwa na watu wasiojulikana, lakini pia mwili wake kupatikana Ununio akiwa amepoteza maisha. Hivyo kuna watu ambao walikuwa wakisambaza ya kwamba ametekwa. Jeshi la polisi linadai ya kwamba linamshikilia na sababu kubwa ni kutokana na makosa ya kijinai ambayo anatuhumiwa nayo. Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa, kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.